Usichukulie poa.
Karibuni kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo tuizungumzie Area 51. Hili ni eneo linalomilikiwa na jeshi la anga la Marekani, lipo Nevada. Taarifa nyingi za uhakika kuhusu mambo yanayofanyika katika eneo hili zimefichwa kweli, ila tu kuna nadharia kadhaa zinazoeleza mambo yanayofanyika katika eneo hili na ziko baadhi ya nadharia. Eneo la siri sana katika nchi ya Marekani na ni eneo ambalo ni noma kweli, kwa sababu inaaminika kuwa Area 51 ni mahali wanapofanya tafiti za teknolojia za viumbe wa sayari nyingine kama alien, ambapo jeshi la anga la Marekani limehifadhi masalia ya ndege za viumbe hao zilizopata ajali, na pia wanatengeneza ndege kutokana na teknolojia ya aliens. Sawa bana. Lakini pia inaaminika wanaendesha programu mpango wa kutengeneza silaha za kujilinda za awali ambazo ni silaha ambazo zina teknolojia ya hali ya juu. Inaaminika kuwa ndani ya eneo hilo wanatengeneza teknolojia itakayoweza kucontrol hali ya hewa. Lakini pia inaaminika kuwa wanafanya programu ya kutengeneza teknolojia ya time travel, uwezo wa kumwezesha mtu kurudi wakati uliopita au kwenda wakati ujao. Mfano, mtu atoke hivi sasa na asafiri kwenda miaka 50 ijayo, na teleportation, yani mtu aweze kusafiri kutoka eneo moja hadi jingine pasina usafiri wote ule kwa haraka. Inasemekana hizi teknolojia zote zinajaribiwa huko. Nadharia hii imeelezwa kwenye film movie series, kama unaikumbuka, inaitwa Tomorrow People. Kama ushawahi kuiona, basi ndivyo ambavyo Wamarekani wanataka iwe kweli, yani mtu unasafiri pasipo kupanda ndege, gari wala chombo kingine chochote cha usafiri, na unajikuta umefika sehemu ambayo unaenda. Inaaminika kuwa pengine pia wanaendesha shughuli zitakazochangia kuwepo kwa serikali moja duniani, ile One World Government, sawa bana. Lakini pia moja ya mambo yanayoweza kutumika kama ushahidi juu ya nadharia inayohusisha uwepo wa viumbe kutoka sayari nyingine, yani aliens, ndani ya Area 51 ni baadhi ya watu waliowahi kukiri kufanya kazi Area 51, ambapo mmoja wao ambaye anaitwa Bob Lazar ambaye 89 mwaka huu alisema kuwa alifanya kazi ndani ya Area 51 ambapo aliwahi kushuhudia vitu kama hivyo. Lakini pia kuna documentary moja ambayo inaitwa Dreamland ambayo ilitoka mwaka 1996 ikiongozwa na Bruce Burgess. Ilijumuisha interview iliyofanywa na mzee wa umri wa miaka 71 ambaye alikuwa ni engineer pale Area 51, naye akaelezea baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni vya kweli kabisa. Lakini pia mwaka 2004 Dan Darvish alikiri kufanya kazi ndani ya Area 51 pamoja na alien aliyefahamika kwa jina la J Rod. Yani yeye alikiri kwamba alifanya kazi katika eneo la siri la Marekani pamoja na kiumbe cha ajabu ambacho kinaishi anga za juu. Ishi nayo hiyo. Hii ni hashtag usichukulie poa.